Pamoja na Watanzania kwa ujumla wake, na jambo ambalo limetuweka hapa leo ni haya maadhimisho ya michezo ya kuigiza duniani. Leo tarehe 27 Machi. Kila tarehe 27 Machi huwa dunia inaadhimisha siku ya michezo ya kuigiza duniani. Sasa namna ambavyo Tanzania tumejipanga kuiadhimisha. Kwanza ifahamike kwamba Bodi ya Filamu ni bodi ya filamu na michezo ya kuigiza, kwa maana kwamba sio filamu peke yake. Sheria yetu inaitwa sheria namba 4 ya mwaka 76 ya filamu na michezo ya kuigiza. Kwa hiyo bodi ya filamu tunasimamia pamoja na filamu, pia tunasimamia michezo ya kuigiza. Kwa hivyo siku hii inatuhusu sana, na the way ambavyo tumepanga kuiadhimisha siku hii, kwanza ni kuongea na Watanzania kama hivi, lakini kuna matukio ambayo yataambatana nayo. Sasa katika kujaribu kuinua michezo ya kuigiza, nikiacha upande wa filamu peke yake, tuna program ambayo tunaita Tamba na Jukwaa, ina wadau wake ambao wataelezea hapa. Kwa hii siku ya michezo ya kuigiza duniani hapa Tanzania tutaiadhimisha kwa kuwa na maigizo mawili. Moja ni igizo la Pasaka ambalo limesimamiwa na Bwana Martin Mng'ong'o, ataeleza baadaye. Hii itafanyika siku ya tarehe 29. Lakini igizo la pili ni hili ni onyesho ambalo linasimamiwa na Ayubu Bombwe. Hii itafanyika tarehe 20 Aprili maeneo ya Mbagala, nao pia ataeleza baadaye. Kwa hivyo katika kuanzisha, katika kupromote, katika kuinua michezo ya kuigiza hapa Tanzania tumeunda kamati maalum. Kamati hiyo inaongozwa na Bwana Martin Mng'ong'o ambaye ndiye mwenyekiti, lakini yupo Baraka Fundi ambaye ndiye katibu, lakini pia ana msaidizi wake ambaye ni katibu msaidizi ni Amani Kipimo, na kuna wajumbe, kuna Kimela Bila, kuna Ayubu Bombwe na tunaye Eliud Lukagingira. Hao ni wajumbe wa hiyo kamati maalum ambayo tumeianzisha. Kazi yake ni tumeipa jukumu la kuinua michezo ya kuigiza ama kufufua ama kurudisha utamaduni wa michezo ya jukwaani. Lakini pia kuna
Jina langu naitwa Lumole Matovolwa. Mimi ni mwigizaji na wengi nafikiri wataniona kwa sababu nacheza filamu, lakini kiukweli nimetokea katika michezo ya jukwaani. Miaka ya nyuma tumecheza na mpaka sasa tunaendelea kucheza kwa sababu bado tuna maigizo tunayafanya na tunacheza vitabu vingi kwa sasa. Nitaka nizungumze sehemu moja ndogo tu kwamba ukiangalia mwigizaji ambaye ametoka kwenye vikundi ambavyo vinacheza michezo ya jukwaani, na ndio utaona mpaka leo bado wako bora na mpaka leo wanafanya sanaa kwa uweledi mkubwa na nidhamu iliyokuwa imetukuka. Nisitaki kusema maneno mengi sana, watasema kwamba dakika yenyewe ni moja tu. Kwa hiyo mimi nasema ni hii siku ni ya kukumbukwa, ni siku ambayo tunatakiwa tuitukuze kiukweli kabisa sisi wa fani ya maigizo. Asante katibu.
Haya, asante.
Mimi naitwa Mgunga Mwamnyenyelwa kama nilivyotambulishwa. Ni mdau mkubwa kwenye fani ya sanaa za maonyesho ambayo maigizo ndio nambari 1. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Baba Watoto Organization ambayo ni asasi inafanya kazi ya kuendeleza vipaji hivi vya sanaa ikiwemo sanaa ya uigizaji. Labda wanahabari, tuanze kwanza kwa kushukuru sana Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza kuweza kuitambua umuhimu wa hii siku na hata kufanya jambo. Maanake bahati mbaya nyakati nyingine mambo yanaweza kapita watu wasione, lakini kuonyesha kwamba bodi yetu iko makini na imeona kwamba ni siku muhimu sana kusema jambo kama sehemu ya uragibishi na uchechemuzi katika masuala ya maendeleo ya michezo ya kuigiza. Hii siku kwa muhtasari inaitwa ni siku ya kimataifa ya sanaa za maonyesho, lakini sanaa za maonyesho kwa tafsiri na kwa sababu ilianzia Ulaya, michezo ya kuigiza ndio namba 1. Of course kuna fani nyingine zinaingia humo ndani, lakini kimsingi maigizo ndio jambo kubwa zaidi. Na ni siku ambayo ilianza kuadhimishwa mwaka 1962, kitambo, na kama nakumbuka ni mwaka ambao uko karibu sana na lile tamko la baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyezungumzia kwamba taifa lisilo na utamaduni ni taifa. Ilikuwa ni mwaka huo huo ndio na wizara ilikuwa inaundwa Ya utamaduni na vijana na michezo, sio? Kwa hiyo ndivyo ambavyo pia mwaka huo huo siku hii iliasisiwa, na iliasisiwa na taasisi ya kimataifa ya sanaa za maonyesho, International Theatre Institute, ambayo ina makao yake makuu kule Stockholm, Sweden. Na kwa kweli ni siku kubwa na imekuwa inaadhimishwa kwa ukubwa sana duniani kote. Sasa kwa nini siku hii iliona ni muhimu iadhimishwe kama ambavyo tuna siku nyingi zinaadhimishwa kwenye maeneo mbalimbali ya sekta mbalimbali? Ni kwa sababu taasisi hii kubwa ya kimataifa ambayo inajumlisha wasanii wa uigizaji dunia nzima iliona kwamba kuna haja ya kusherehekea shughuli zinazofanywa na msanii mwigizaji. Hatuwezi tukachukulia poa tu kwamba waigizaji, lakini tunajua kazi kubwa inayofanywa. Kwa hiyo tunaitambuaje? Basi tuipangie siku yake, kwa sababu kazi kubwa inafanywa, lakini kuwatia moyo wasanii hawa ili waendelee kufanya hiyo kazi adhimu. Lakini imekuwa ina tuite ni kauli mbiu ambayo imekaa haibadiliki badiliki. Ni kauli mbiu inayosema sanaa hiyo ya uigizaji kwa ajili ya kujenga amani. Hiyo ndio imekuwa ni kauli mbiu ambayo imekuwa muda wote. Kwa hiyo huo ulikuwa ndio msingi kwamba tutambue kazi ngumu ya jasho ambayo inafanywa na wasanii hawa duniani kote. Kwa hiyo hilo ni jambo ni kubwa ambalo ndio lilisababisha hii siku ikawepo. Lakini tunapoadhimisha sisi hapa tunahusisha pia na harakati nzima za maendeleo ya nchi, na ambako pia tumetokea huko nyuma tukukumbushana, ndugu wanahabari, kwamba masuala ya michezo ya kuigiza, katibu ameshazungumzia hapa kwamba kumekuwa na haja ya hiyo kufufua, kuamsha. Kwa kitu tunachokiamsha, tunachokifufua ni kwa sababu maanake kilikuwepo kikawa moto kabisa, lakini kikazizima mahala fulani. Kwa hiyo bodi yetu inachokifanya ni kwa kweli ni kujitahidi kuhakikisha kwamba hiki kitu hakipotei, kwa sababu kilikuwepo tokea mwaka wa 62 ambapo Mwalimu Nyerere alitamka ile kauli ya kuhusu utamaduni, na unajua ndani ya utamaduni kuna desturi, na desturi ndani yake kuna sanaa, na sanaa hizo mojawapo ni hii. Toka miaka hiyo sanaa hii ya uigizaji ilikuwepo kwa nguvu sana.
Kwa majina naitwa Martin Bernard Mng'ong'o, ni mwalimu wa michezo ya kuigiza kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Ubungo hapa Dar es Salaam. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri chini ya uongozi wa askofu ama mkuu wa kanisa Dr. Alex Malasusa, ambaye vile vile ndiye mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, huwa ameelekeza makanisa mara nyingi wakati wa kipindi cha Pasaka na kipindi cha Christmas kufanya mahubiri kwa njia ya maigizo. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya igizo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024 pale usharika wa Ubungo. Tunashukuru sana wenzetu wa Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza ambao kazi yao kubwa ni kukuza hii sanaa za michezo ya kuigiza. Kwa hiyo wameona na kanisani ni sehemu sahihi ama taasisi za kiimani ni sehemu sahihi ambazo kuna njia ya sanaa inaweza kutumika kuelimisha ama kuhubiri, lakini wanataka kutusaidia zaidi kwamba tuwe tunafanya kwa ubora na kulingana na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tarehe 29 tunawakaribisha sana, na tuna programu yetu ambayo itaelezwa na katibu wetu inayoitwa Tamba na Jukwaa. Kwa hiyo katika kuendelea kuisisitiza na kuitangaza, itaanzia tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024 pale Kanisa la Kiinjili Usharika wa Ubungo kwa ajili ya onyesho maalum la igizo la Pasaka ambayo ni sehemu ya programu ya Tamba na Jukwaa.
Mtu huuliza nini hiki kitu na hiki kitu ni cha nani? Hiki kitu ni cha nini nacho kinaitwa nini? Ni cha nani na kwa nini? Kwetu ni kwenu kwa nini na kwenu ni kwetu kwa nini? Bwana, mimi naitwa Ayubu Kondo Bongwe, watu wengi wanajua kama East Africa Black Jesus. Nipo hapa mbele kwanza siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, kwa ajili ya kusherehekea hii siku maalum kabisa ya maadhimisho ya sanaa za maonyesho duniani, hususan sisi waigizaji. Kwangu mimi, kwa sababu mimi takriban sasa hivi na miaka 20 ama 28 nipo kwenye sanaa za jukwaani, lakini hata mwaka mmoja haijawahi kutokea kujua kama kuna hii siku na inaadhimishwa hii siku. Kama alivyosema hapo mwalimu wangu Bwana Mgunga, Imeanza tangu mwaka 1962, lakini kwa mara ya kwanza Tanzania ndio leo kupitia serikali yetu chini ya bodi hapa tunaiadhimisha. Na ili kwangu mimi ni jambo lizuri kwa sababu pia mimi pia ni mtu wa hip hop. Sisi watu wa hip hop mwaka 2024 tunasema ni mwaka wa creations. Kwa hiyo sisi hapa Tanzania kwa sababu ya sanaa za maonyesho ni hii ni creation, tuna create kitu yani kwamba sasa kuanzia hii 2024 mwezi wa tatu mpaka miaka mingine 100 na sanaa za maonyesho zitarudi tena kama zilivyokuwa miaka ya 70 na miaka 60 huko. Na katika kulidhihirisha hilo kupitia programu yetu ya Tamba na Jukwaa ambayo itaelezewa na katibu wetu, mimi Ayub Kondo huwa naandaa sana sanaa za maonyesho sehemu ninapoishi, na programu yangu kule inaitwa Jukwaa la Mtaa. Jukwaa la Mtaa ni sio ngeni, tangu mwaka jana mwezi wa 6 imeanza, lakini hajawahi kutangazwa, hajawahi kufanya. Kwa hiyo kupitia hii siku ya leo kwa mara ya kwanza inakuwa kama premiere kwa waandishi wa habari kwamba tuna Jukwaa la Mtaa na kuadhimisha siku za maonyesho duniani tarehe 20 mwezi wa 4 tutafanya onyesho maalum kwa ajili ya kupromote amani Tanzania yetu na sehemu zote tunaishi. Kwa hiyo karibuni sana, na tunaadhimisha hii siku kwa furaha na kwa raha tele. Akawashagada akateleza. I love you.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Baraka Zakaria Fundi, ni katibu wa kamati hii, programu yetu kubwa ambayo imeletwa na Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza ambayo inaitwa Tamba na Jukwaa. Hivyo basi, kwa ajili ya kuwaeleza tu na kuwafahamisha juu ya programu yetu hii ya Tamba na Jukwaa, tunakuja kwenu kwa ajili ya kuvumbua vipaji ambayo inaweza ikawanyanyua wale wote waliopotea kwenye michezo hii ya kuigiza. Michezo ya kuigiza ilikuwa ndiyo misingi ya waigizaji ambao wanaonekana kwenye filamu. Kwa hiyo inapoanza filamu na michezo ya kuigiza, kwa hiyo ile michezo ya kuigiza kuna kitu kinachoitwa Tamba na Jukwaa. Kwa hiyo watu wote ambao mtaona wanatamba na jukwaa ndio watakaotamba zaidi mpaka kwenye filamu. Basi tumekuja kwenu na kwa ajili ya kuinua lengo letu kuu kwenye Tamba na Jukwaa iweze kusikika masikioni mwa watu wote, kwa Watanzania wote. Kuna watu wengi wapo na vipaji lakini wamejificha, ambapo tukileta masuala haya yote mazuri, tutaleta masuala ya Theatre for Development kwa ajili ya Tamba na Jukwaa kwa Watanzania wote. Hivyo basi, kuanzia sasa, kama mnaweza mkaona hizi zingine ni damu changa, ni vijana na wazee walioeleza ni watu wazima. Sisi ni watekelezaji na watenda kazi. Kwa hivyo sisi tunatumwa na tutafanya na tutatekeleza na tutainua na tutafanya kwa kasi, kwa sababu serikali yetu imeweza kutambua, bodi imeweza kutambua, na sasa tunaenda kuinuka na kunyanyua michezo ya kuigiza tena. Tutatamba na jukwaa kama hivyo unavyoona, kutamba na jukwaa tunaenda kuanza tarehe 29 pale kwa Mwalimu Martin Mng'ong'o na kwa ndugu yetu Bombwe. Hivyo tunawakaribisha wote tujumuike kwa pamoja. Asanteni sana.
Msimu mpya na Betway amefanya usajili. Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.